Msanii wa muziki Tundaman ambaye ni shabiki wa Simba amewataka mashabiki wa Simba kufanya maandamano ya amani kwa ajili ya kushinikiza uongozi wa Simba uliopo madarakani ujiuzulu baada ya kukosa mataji kwa misimu minne mfululizo. Tundaman ametangaza kuitisha maandamano hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika: "Jamani, kabla ya usajili safisheni kwanza uongozi mbovu, watakuja wachezaji wazuri wakae benchi. Mashabiki wa Simba tusipelekwe hivyo, tuwatoe hata kinguvu. Maandamano ya amani mimi nitayaanzisha, ngoja nikachukue kibali." Aidha, shabiki mwingine wa Simba Scuba Ramos naye amefunga mkono hoja ya maandamano ya Tundaman kwa kuandika: "Naunga mkono hoja ya Tundaman, maandamano ya amani kwa mashabiki na wanachama kwa ajili ya kushinikiza viongozi wa Simba wajiuzuru. Hata tajiri Emoa tuletee Yesu na wanafunzi wake 12 anda. Uongozi huo wa Mangungu na viganga wenzie wakdani ziko tu o. Tatizo ni uongozi, sio players jamani, kwa nini hawatuelewi? Au tajiri Emo unataka kuendelea kuibia transformation yako wenyewe, unatapeliwa daily, unalishwa maneno. Shtuka mkuu, bado misimu minne umekuwa ukitia mpunga wako without success. Trophies ushtuki, ndo naendelea kukaa nao vikao kujadili mipango ya msimu mpya na hao hao waliofeli miaka minne ndo utegemee jipya du. Na ukitaka kujua tatizo ni uongozi, ona walivyo na roho za paka. Daily tunaimba mitandaoni after kukosa ubingwa kwa misimu minne mfululizo. Achana basi na kufungwa na utoo mpaka wanatuita Aviola. Ubingwa tu sifuri msimu wa nne, hata kumbe la ngao ka tunawaambia tuwataki, lakini wanajifanya kujizima data. Cause nini? Ndo mjue wako kimslahi binafsi, sio mafanikio ya club tena, kama sasa hivi ya kwenye wizi wa pesa za tajiri 10% za usajili. Du, masikioni wameweka pamba, yani wao ndo wanatuona sisi sio da. Tunawaharibia, naona wameanza kudeal na vishabiki hivi influencer njaa vyote wamevipa mitaji ya chipsi, sijui vingine kodi za vyumba, wengine viela vya kuongeza viriba tumbo. Du. Yote hiyo tusiungane katika kampeni ya kuitisha press kwa ngoa viongozi na mkutano wa dharura wenyewe kukutana na wanachama kujadili mwenendo, ndo hawataki hata kusikia. Wanajua ndo ina lila yao. Wao akili zao watuletee Faisal, wanajua tutashangilia tuwache wa enjoy percentage zao. Kumbe hata wamlete Yesu msimamo ni ule ule wapishe, akili na maarifa mapya. Simba ni ya wanachama wote, sio kikundi maalum cha wapigaji. Nasemaje? No changes, no fans next season, full stop.